Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Upekee Wangu, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo tutaangalia mbinu ya kukosoa bila kuleta madhara kwa kupitia hadithi ya Idi Amin na Maliamungu. Katika utawala wa Idi Amin nchini Uganda, inasemekana kwamba kuna wakati fulani alifikiria kubadilisha jina la nchi ya Uganda na kuiita kwa jina lake Idi. Na ni kwa sababu aliamini kwamba anaweza kufanya lolote kwa nchi ya Uganda bila kukosolewa na mtu yoyote. Wananchi wa Uganda hawakufurahishwa na uamuzi huo, lakini hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kumkosoa kwa sababu wengi waliogopa kwamba wangeweza kuadhibiwa vikali sana. Hata hivyo, palikuwa na mtu mmoja shupavu aitwaye Maliamungu, na alikuwa ni msaidizi wa karibu wa Idi Amin, ambaye aliamua kumkosoa Idi Amin kwa njia yenye hekima na busara. Siku moja kwa heshima, Maliamungu alimuuliza Idi Amin, "Mheshimiwa Rais, unalifahamu taifa liitwalo Cyprus?" Kwa mshangao, Idi Amin alimuuliza, "Cyprus inahusianaje na uamuzi wangu wa kutaka kubadilisha jina la Uganda kuwa Idi?" Maliamungu akamjibu kwa upole akamwambia, "Wananchi wa Cyprus wanaitwa wa Cypriots. Sasa kama utabadili jina la Uganda kuwa Idi, sisi sote ikiwemo na wewe mwenyewe mheshimiwa tutaitwa idiots, yaani wajinga au juha, au kwa Kiswahili rahisi vichwa maji." Idi Amin akatulia kwa muda mfupi akiyatafakari maneno hayo, kisha akasema, "Aha, Maliamungu, wewe ni mtu mwerevu sana. Kwa kweli wewe ni mwerevu kuliko watu wote nchini Uganda, isipokuwa mimi." Baada ya maneno hayo, Idi Amin akaondokana na ule uamuzi wake wa kubadilisha jina la Uganda kuwa Idi. Katika hadithi hii, Maliamungu anatufundisha kwamba wakati mwingine ukweli unaweza kusemwa bila kuleta madhara yoyote, kwa kukosoa kwa hekima na si kwa hasira au kwa mhemko. Hapa kuna mbinu kadhaa za kumkosoa mtu. Kwanza, anza na sifa kabla ya kumkosoa. Watu wengi hawapendi kukosolewa katika jambo ambalo wamelifanya wenyewe, hata kama wamekosea, hawapendi kukosolewa. Kwa hiyo, badala ya kumwambia mtu, hii kazi yako ni mbaya sana, mwambie, ninapenda juhudi zako, lakini tunaweza kufanya kitu fulani ili kuboresha kwa sehemu fulani. Mbinu ya pili, tumia lugha yenye heshima. Watu hawapendi lugha ngumu au watu hawapendi kukaripiwa hata kama amekosea. Kwa mfano, badala ya kumwambia mtu huwezi kufanya kitu chochote wewe, mwambie ninaamini unaweza kufanya vizuri zaidi kama ukiamua kubadilika na kuweka bidii zaidi katika hicho unachokifanya. Mbinu ya tatu ni toa suluhisho na si lawama. Kwa kuwa hakuna mtu anayependa kulaumiwa hata kama amekosea. Yaani mtu anataka akikosea awe amekosea, asilaumiwe. Hivyo basi, wewe unaweza ukatoa ni njia za kuboresha. Kwa mfano, unaweza kumwambia mtu, jaribu kutumia njia hii nyingine, inaweza kukusaidia kuboresha kazi yako ama kuboresha hali unayopitia. Mbinu ya nne, eleza tatizo bila kumshambulia mtu binafsi. Kwa mfano, badala ya kumwambia mtu wewe ni mzembe sana anapokosea, mwambie nadhani tunaweza kuwa makini au unaweza kuwa makini zaidi na kuzingatia maelekezo na muda ili kazi yako iweze kuwa bora. Na mbinu ya tano ni mpe nafasi ya kujielezea kwa upande wake, kwa sababu hata mtu akikosea anatamani ajielezee ni kwa nini amekosea au alikutwa na nini au alikumbwa na kitu gani mpaka akaweza kukosea. Kwa hiyo, kwa kumsikiliza maoni yake mwenyewe, muulize kwa upole kwamba unadhani kuna kitu gani kingine ambacho tunaweza kufanya kikasaidia kuboresha hili au kikasaidia ukaondokana na hili jambo. Ndugu mtazamaji, kumbuka maneno yako yanaweza kujenga au yakabomoa. Hivyo Tumia ulimi wako kwa busara ili kuleta matokeo chanya katika maisha yako na kwa jamii kwa ujumla. You are a brand, own your value.